E bwana, leo ndio mtanange hatari sana, yani robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika katika ngazi za klabu kama title inavyosema, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, lakini upo mwingine ambao utachezwa kwenye ardhi ya Tanzania ambao utaihusisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ya pale South Africa ama Afrika ya Kusini. Tubaki na mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Niko na Arteta Dylan. Karibu sana tuweze kuzungumzia michezo, lakini unapewa nafasi ya kuweza kucomment na kutoa utabiri wako kuelekea katika mchezo huu. Arteta, ngoma nzito kweli kweli.
Mechi ni kubwa, mechi ni kubwa kwa sababu Al Ahly ni timu kubwa kutoka Cairo, mabingwa kwenye hii michuano. Sio wageni, ni watu ambao wameingia fainali mara nyingi kuliko hata Simba. Pia hata mechi inayofuatia ya kesho, Yanga anacheza na Mamelodi Sundowns. Sio wabovu, ila Mamelodi Sundowns kwenye hatua hii nadhani ameingia mara nyingi kuliko Yanga.
Sawa, tubaki katika Simba sasa. Watu wanazungumza vitu vingi sana, perceptions ziko tofauti tofauti. Tunavyotizama Simba anaweza akafuzu kwenye hatua hii kwa kuamini kwamba mechi ya nyumbani ndio mechi ya kufuzu, na je, mchezo tunauonaje?
Kwanza kabisa hawa wamekutana mara sita. Mara sita Simba ameshinda mara mbili, na Al Ahly ameshinda mara mbili. Draw hakuna. Ni draw 2-2 ambazo imepatikana kwenye sasa hivi 2024 kwenye michuano ya African League, ambapo hapa alikufa 2-2, kule ikawa ni draw ya 1-1. Kifupi ni kwamba Al Ahly ni timu kubwa. Akikosekana mtu mmoja, wachezaji walikuwa nje benchi wanaweza kafiti. Mfano El Shaarawy, goalkeeper bora wa muda wote, akitoka kuna dogo mwingine ambaye ana ubora zaidi. Tumwangalie mechi na Waarabu wamecheza vizuri zaidi. Yaani ukiangalia kwa hii mechi ya leo Simba sidhani kama hawezi kupoteza kwa sababu yuko nyumbani, mashabiki watu watatu ambao tunasema ni wachezaji watatu pia watawapa vibe.
Sawa, tutumie muda mchache lakini watu wapate fakti muhimu sana ambazo zinaweza zikawapa kitu kuelekea katika huu mchezo. Tumeona Al Ahly wameingia wakiwa na vitu vyao, mapipa ya chakula, yani wako full package, hawataki show kwa kifupi, watu wa Kiswahili wanasema hivyo. Kisaikolojia, unadhani mpira wetu umekuwa kiasi kwamba tunahofiwa kwa kiasi hiki?
Mimi nasema mpira umekuwa kwa sababu nina experience ya miaka mingi ya nyuma. Al Ahly wakija au Waarabu wakija Tanzania walikuwa wanakuja na kikosi cha pili ambao wachezaji ambao hawachezi. Ila siku hizi wanakuja na wachezaji ambao first 11, tena wanakuja na maji na wapishi kabisa, imradi hataki buguza.
Full mkoko.
Amna, ni kujiogopesha kwa sababu Al Ahly sio wageni hapa Tanzania. Wamekuja takriban mara sita nadhani mara hii huu mwaka amekuja mara mbili, amekuja kucheza na Yanga, nadhani amecheza na Simba. Kwa hiyo ni pressure tu ya kimchezo.
Ni pressure, lakini pia ukitizama mpira wetu unaonekana umekuwa, jinsi ambavyo matokeo ya hivi karibuni wanayoyapata vigogo barani Afrika wanapotoa kwa Mkapa, nafikiri pia inawapa hofu na kuamini kwamba kuna namna nyingine ya kuja kiutofauti zaidi. Wakati kabla ya kwenda kuangalia mwishoni kikosi tunachoweza kukitarajia katika huu mchezo, mpiga picha wa Al Ahly unamzungumziaje huyu dada? Kuna picha moja amepiga, ameonyesha uwanja wa Taifa, kile ameonyesha kwenye kikofia tu kule juu, mandhari aliyoonyesha nyuma kwamba kuna nyumba za mabati na kadhalika. Hizi ni fitna sana
Fatma Hamud Atum ni mwanadada ambaye ni photographer wa Waarabu wa Cairo. Kitu alichokifanya ni kama kukebei taifa au kukebei mazingira ya Tanzania, kwa sababu Tanzania ina historia, imeingiza timu mbili Afrika. Kwa hiyo Tanzania au Afrika nzima inaogopeka. Yaani Afrika nzima inaogopa Tanzania kwa sababu ni historia ya kipekee. Zamani tulikuwa tunaona tu Zamalek na Misri, lakini sasa hivi tunaona Simba na Yanga. Kwa hiyo ni kijembe tu cha, sidhani kama likaa wapi kwa taswira ya kaka, sio likaa wapi yule. Sidhani likaa kuligofagia, lakini ni kuwatoa tu wapinzani kwenye mchezo.
katika mchezo. Sawa, kikosi gani tukitarajie leo katika mchezo huu, kikosi cha Simba Sports Club, kikosi gani tukione katika kufuata ushindi?
Mimi na imani nyuma kubadiliki. Pale Ayubu kama kawaida, Shabalala na Kapombe, pale anakaa Chama ni Sondo pamoja na Enoch Nongabaka. Sita pale ni yule yule Ngoma Fabrice mwenyewe. Pale juu atakaa Baba Kaisal au Mzamiru. Inategemea na nini approach ya kocha ameandaje yeye mwenyewe. Chama lazima acheze, Saido lazima acheze kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi, pia ni mkubwa kwenye hii michuano. Kama kawaida namba 9 leo sijajua inakuwaje, lakini nahisi atacheza Jobe. Ni mchezaji ambaye kidogo ana uweledi mkubwa. Pale kama kawaida atakuwa winga, atakuwa mtu mmoja anaitwa Jose Luis Nixon lazima acheze. Leo Luis Jose lazima acheze.
Kulingana na experience yake na vitu kama hivyo.
Lazima acheze. Lazima acheze. Au kocha Benchika akimtumia Ladack Chasambi. Ni mchezaji mdogo lakini ambaye ana uelewa mkubwa. Mimi nimecheza naye timu ya vijana. Yeye akiwa Mtibwa, mimi nikiwa biashara ya vijana. Nimeona nimecheza naye zaidi ya mechi hata 5. Ana ubora mkubwa. Nadhani hata mechi iliyoisha aliingia dakika ya mwisho na mpira kwanza akashinda.
Sawa, namna hiyo. Matokeo tutabiri.
Ni 2-2.
Simba anashinda.
Simba anashinda.
Amna hiyo sawa basi, asante sana kwa kutusikiliza. Nilikuwa na Arteta.
Arteta Dylan, the born leader.
Mimi naitwa Mohamed Ngangambe. Nikuache na hili aina ya uchezaji wa Clatous Chota Chama itawalipa Simba leo dhidi ya Al Ahly. Ndio, timu yoyote duniani inahitaji mchezaji ambaye anarahisisha kazi za timu kiwanjani kwa wenzake, hata kwa kibinafsi. Basi Clatous Chota Chama anarahisisha kazi za wenzake pale Msimbazi. Benchika aliwahi kusema Clatous Chota Chama ni jini kabisa wa mpira, sifa zake kiwanjani ndizo zitakazompa majukumu. Ukiangalia pasi zinazotoka kwa Chama hurahisisha hatua inayofuata kwa wenzake, yani zile counter movement. Sifa zake ni dribble, pasa, lakini pia ni slow, lakini sio speed sana. Swala hili humpa one touch power la kulisogelea lango la mpinzani juu ya kuathiri vitendo vya kiufundi. Tukutane kwa Mkapa.